Habari zenu? Vipi hali zenu? Na hapa? Asante sana. Asante sana.
Bwana Mfalme, hapa ni makao makuu yetu ya klabu ya michezo Maisara, na hili ndio jengo letu la klabu kwa muda huu.
Ndio. Sawa.
Labda kwa taarifa usikia, labda unataka kuona kidogo mipaka ya eneo letu.
Sawa, sawa, hilo ndio kubwa.
Sasa labda tuanze huko kwenye mipaka kwa tunavyofahamu sisi.
Hakuna shida.
Sawa.
Ya sura Alhamisi kwenda Pemba. Yule mtu anafanya vipi?
Kwa hiyo walipokubaliana
Hapa ndo
mwishowe jengo hili hapa sababu
hii mpaka ukuta wake mwisho na ndo eneo letu, ina maana tumezidi mbele hapa
yake mwisho sasa ya.
mpaka mwisho kwenye nyumba Mheshimiwa Rais.
Sababu ile ya pale hii imejengwa ndani ya eneo la na madhumuni yake jengo kutoka Dar es Salaam kwamba ni temporary jengo. Lakini sababu
Jambo kubwa naona
Karibu.
rais anasema kwamba tuingie na mikataba. Hatuna nguvu. Kwa mfano nimezungumzia swala la uvuvi wa bahari kuu, kwa tumemweleza plani zetu.
Ndio, ndio,
Akasema sawa, anza, lakini nitakuletea wawekezaji kutoka Misri, Egypt ambao watakuja na vifaa vyote vya msingi.
okay, ndio,
Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yatafunguka.
hakuna
Akasema kwamba samaki soko lake ni kubwa sana. Wewe KMKM mvua na mwingine akiweza kuvua avue, bado wa kuuzia ni wengi, ni nje ya nchi na ndani ya nchi.
sasa,
Kwa hiyo faraja ipo kabisa kabisa.
hakuna
Kikubwa tu ni msimamo wetu na mipangilio yetu mizuri ambayo itaonyesha mafanikio.
sasa,
Na amesema pale tunapokuwa tumekwama basi tumuone.
sasa,
Hiyo kazungumza kikubwa.
ndio,
Kwamba kama umekwama unione, hapo mwenyewe unajaza tena.
ndio, sasa, ndio, sasa,
Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Mengineo tutazungumza kwenye vikao vyetu, hatutaki kuweka wazi kila kitu. Basi leo tumeliona, twendeni.
02 2.
MWB 51, Luteni Bahati, mkuu wa afya na tiba, kikosi cha rada Masingini.
Saba, msaidizi fundi mkuu vituo vya
M02 Luteni Makame Ali Hassan, mkuu wa kambi vituo vya radi.
M0304 Lieutenant Hassan Bakar Babu, afisa utumishi vituo vya rada.
M0320 Luteni Fatma Ali Mohamed, mdhamini vituo vya rada.
M0349 Lieutenant Juma Ngwali Ahmed, mdhamini wa mawasiliano kamandi ya rada. M0361 Msaidizi mkuu wa kambi ya rada.
04 40 Sabluteni Fikri Mwamidi, msaidizi mkuu wa utumishi KMKM vituo vya rada Masingini.
04 0442 Sub Lieutenant Hadija Nasr Hali, mdhamini mkuu wa NATO kwenye rada Masingini. Jambo sir. MW 0452 Fatuma Shani Mohamed, mdhamini afisa sheria Kazi Rada. Jambo MW 0486 Sub Luteni Mwandaya Hamisi Makame, msaidizi usalama vituo vya rada.
MCPO 1 Abdul Haji Musa, msaidizi ofisa usalama au ofisa silaha vituo vya rada. Siku salama. Amin.
Kwamba naamini kwamba na uwezo wa kusustain wa kozi mbalimbali. Uendeshaji, nimechukua dhima hii ya kusimamia kikosi maalum cha kuzuia magendo. Nitahakikisha kwamba watu wote tutapanga utaratibu maalum wa kwenda kozi, kwa sababu tunajua kozi ndiyo nini, ndiyo maendeleo yako. Lazima uende kusoma ili mambo yafanye nini,
Yaongezeke.
Kwa hiyo, kwa maana hiyo zitaandaliwa kozi kwa upande wa maofisa, tutaratibu kozi zenu kuwapeleka Kigamboni Navy. Tutalipanga hilo na nimeshazungumza na Rear Admiral Makanzo, ameniambia Komodo milango iko wazi. Na leo mimi mwenyewe nimemwambia Mheshimiwa Rais, nimejipanga kuwachukua maofisa wangu na askari wangu kuwapeleka Kigamboni kwa awamu. Akasema hilo Komodo mimi sina pingamizi. Ni moja majukumu. Dengesi mpo hapo? Mnanidai. Nina deni na nyinyi. Kwa hiyo tutahakikisha haki inachukua mkondo wake, kila mmoja anafaidika. Tuna mipango ya kuona kwamba nimeanzisha utaratibu, na leo nimemwambia Mheshimiwa Rais kwamba na kamanda mkuu idara maalum kwamba wale askari wanaonyesha morali wa kazi, wanaofanya kazi kwa umakini zaidi, wanaofanya miujiza kazini ya kufanikisha majukumu mbalimbali, wapewe zawadi kama motisha. Kwa mfano, jana baada ya kumaliza kikao changu cha kama soni ya kama, niliwaambia hivi wenzenu, matokezo yake wale askari jana wamekamata magendo simu katoni 20 ambazo ndani yake kuna simu 2400, smartphone hizi kubwa kabisa kama ya nani twice hapa, ambazo tumeita watu mkuu wa wilaya, tumemwita na watendaji wengine, nimewasiliana na ZRB na viongozi wengine, na majukumu nimeyatoa kule kwamba kuna vitu viendelee, lakini serikali kwa ujumla imetupongeza sana, na mkuu wa wilaya mwenyewe amesema kwamba kamanda, watu wapewe motisha. Kwa hiyo na mimi nataka nichukue utaratibu huo, atakayefanya kazi vizuri zaidi kuliko wengine basi anapongezwa. Kwa hiyo hiyo tunafanya kuongeza ari, kuongeza hali ile ya kufanya kazi, nipate mimi zawadi ya Komodo. Wazi? Wazi.
Na mtaona kwa mfano, na wengine watashajihishwa kuhakikisha na wao wanapata hizo zawadi, kwa sababu zipo nyingi. Utunzaji wa mali za serikali. Utunzaji wa mali za serikali, hapana budi kila mmoja mali zetu zimuume. Unapoona meza hii unaisukuma tu, umeona kamera hiyo, baada ya kuitumia vizuri ikaendelea kutusaidia, wewe unaiangusha makusudi ipasuke kioo. Umakini wa utunzaji wa vifaa vyetu unahitajika zaidi, tuvitunze ili vidumu. Kiongozi wetu wa nchi anatusisitiza sana, kwa sababu anatutegemea kwa asilimia kubwa. Mimi leo wakati tunaongea pale, unajua mtu anapomaanisha kitu unamuona, si ndio? Ndio. Nikaona kwamba Mheshimiwa Rais ana imani kubwa sana na majeshi yake, imani kubwa sana, kwa sababu majukumu aliyotupa ni mazito. Imani kubwa mpaka mwenyewe nilikuwa natetemeka. Sasa Mheshimiwa Rais maneno anazungumza haya, ili jukumu ni zito, kwa hiyo nina kazi kubwa. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, maelekezo yako yote ulionipa nitayasimamia na yatakuwa ni mafanikio zaidi, kwa sababu wana KMKM wamelipokea kwa 100% kwa mikono miwili. Mheshimiwa Rais akasema, nimefurahi Komodoo, fanya kazi, una lolote uje unione. Kwa hiyo tufanye kitu, tunaposhindwa tutakwenda kwa mzee wetu. Mzee anatusubiri. Mzee anafanya nini? Anatusubiri. Kutusikiza tunataka nini, na nasubiri utulivu upatikane, mtaongea naye. Mtafanyaje? Tutajikusanya pamoja, atakuja kuongea na sisi. Hilo lipo, halina shida. Tutamuomba, atakuja, kwa sababu yeye ndo kamanda wetu wa idara maalum, si ndio? Ndio. Uzalishaji mali, uzalishaji mali. Kamanda maalum wa vikosi vya SMZ na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wakati ananiapisha alitoa hotuba fupi kuhusiana na swala zima la uzalishaji mali, nidhamu, kuweza kujiendesha KMKM kama KMKM, kupunguza gharama kwa serikali. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, nimewataka mkuu wa kamandi na watu wako, mna maeneo mengi hapa yako wazi, maji yapo hapa.
Ndio, ya kutosha kabisa.
Thank you. Safi. Kaa chini kamanda. Kama maji yapo, nataka mratibu vitu vya kufanya. Kwanza tuone tunafanya nini. Kama tutapanda michungwa, tutapanda miembe, tutapanda mparachichi, tuangalie mazao ambayo yatatupa tija, itakuwa ni mradi. Tusikae tu tukaliacha bure. Tupande michicha, tupande tungule, nyanya chungu, biringanyi, bamia, pilipili hoho, pilipili mboga. Kwa maana hiyo, tukiweza kuanzisha vitu kama hivyo, kwanza tutauziana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ni mradi. Tutauziana wenyewe wenyewe. Moja, tutanunua pia kupeleka jikoni kwenda kula kwa watu ambao wanatumia. Tunapokuwa na chakula chetu tunachukua pale kama mchicha nini, pesa zipo tunatoka kwa Komodoo, tunanunua na kwenda jikoni. Kinachobakia tunauza nje, tunapata pesa, tunaweka kwenye mfuko wetu. Pesa zile zile zikifikia kiwango fulani, mnaziombea kibali makao makuu kwamba fande, mpaka sasa hivi tuna milioni zetu 3, tunataka tuanze kukopeshana wenyewe kwa wenyewe. Umepata tatizo la dharura bana, mimi na shida 500,000 bana. Bana, utalipa miezi mitatu, mwezi huu 150,000, mwezi huu 150,000, 150,000. Hujamaliza shida yako?
Baada ya wewe kwenda uraiani kule ukatundikwa na riba juu. Sio tumeelewana? Watu wanafanya hivyo. Uongo kweli? Unaenda uraiani bwana, mimi 10,000 hapa 3,000 sio 100,000 hapa 100,000 sio na ngapi? Eh? Sasa yale yote ya nini? Yale yote inatakiwa mnakopeshana wenyewe hapa, mmefikia hatua, mradi wenu umefikia hatua fulani kwamba tuna milioni 2 bana, tuanze kukopeshana. Lakini ukikopeshwa ufanye nini? Ulipo unapewa 50,000, unapewa laki, unakwenda, unafika mwisho wa mwezi unazilipa, basi zinaongezeka. Na huku miradi inaendelea chini za nimeona miparachichi shaanza kuzaa. Miparachichi inazaa? Sasa hii mimi nataka nitafute ile mbegu ambayo inauzwa nje ya nchi. Inauzwa? Nimegundua parachichi hapa inakubali, kuna mbegu ambazo zinauzwa nje ya nchi. Katika zao lenu kuu la hapa, nitatoka baadaye nitembelee maeneo kwa sababu muda nitakuwa nao. Tulime parachichi la kutosha. Lakini nitafanya mawasiliano na wenzetu kule Songe nani Mbeya. Wao wanalima parachichi, wanauza nchi ya Egypt, Dubai, wanauza Marekani, Brazil, Israel. Parachichi moja shilingi 500 kwa bei ya jumla. Wakati mwingine inafika mpaka 700 kwa hili bei ya jumla. Kwa hiyo mtu anakuja anachuma mwenyewe. Kwa hiyo kama mtu una matunda 200, una matunda 1000, wanapururua hapa kama container nzima. Unaweza kukuta mzao mmoja tu mmekuta mmepata milioni 20, milioni 30. Hivi hivi. Tumeelewana? Halafu nataka hapa muanzishe visima vya kufuga samaki. Kufuga nini? Samaki. Kamanda.
Sawa.
Nataka muanzishe ufugaji wa samaki wa nchi kavu. Mjipange, mnipe makadirio yenu. Twice. Nipate makadirio. Nipate nini? Fedha zipo. Fedha nini? Zipo. Tutaangalia kama mtaanza na samaki vifaranga kama ni 100,000 au 50,000, hiyo tutaangalia. Lakini samaki hao kwa sababu ni wa biashara wana faida kubwa sana. Samaki ukimtunza ndani ya wiki 6 mpaka wiki 8 anakaribia kilo 2. Sasa samaki yule ukimuuza kilo 1, wewe uza kwa kilo 2, sema uze 5,000 tu, ambao nyinyi wenyewe mtanunua. Samaki moja 5,000, wakati samaki ana kilo 2 ni tosha. Kilo ya nyama shilingi ngapi hapo? Sasa wewe samaki ana kilo 2 ununua kwa shilingi 5,000 kwa sababu nini mwenyewe. Kwa hiyo tutaweza kufikia malengo. Ukiona samaki 1,000 ni milioni ngapi? Kila samaki 5,000. Milioni 50 hizo. Milioni ngapi?
50.
Sasa sisi tuna samaki 30,000. Milioni ngapi?
300.
Tumeelewana? Kama samaki 1,000 ni milioni 50. Sasa wewe una samaki 30,000. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana. Ni pesa? Kwa hiyo pesa iko kwenye samaki. Iko kwenye nini? Samaki. Msione kama ni miujiza. Msione kama nini? Miujiza. Inawezekana. Inafanya nini? Cha msingi sote tuwe na msimamo huu. Moja. Tutavua samaki, tutawalinda samaki wetu, tutawalisha, tutawavua na kwenda kuwauza, na tutapata faida. Wazi? Wazi. Kwa hiyo swala la uvuvi wa samaki tutaliangalia kwa mikono miwili. Tutatoa watu hapa kwenda JKT kwenda kujifunza ufugaji wa samaki. Lazima tupate wataalamu.
Hatuwezi kufanya watu bila kufanya kazi bila nini? Tupate wataalamu. Tutateua kamanda ofisa mmoja au maofisa wawili, tutapata na askari hata kama 10, ili tutawasiliana na wenzetu wa JKT waende kule kujifunza ufugaji wa samaki. Nataka mimi nikitoka zangu ofisini nasema ngoja nikaangalie mabwawa yangu kidogo nikapate nikaangalie samaki wanavyokimbizana huko. Kwa hiyo nikija hapa na kukaa na kiti changu na kamanda hapa, tunaangalia samaki wanavyo. Unajua kuangalia samaki ambao umewafuga mwenyewe kuna raha zake, si ndio? Ndio. Unajifeel kwamba kweli ni mafanikio haya. Na Mheshimiwa Rais atakuja kuona, mawaziri watakuja kuona, tutawaambia baadhi ya wawakilishi waje waangalie. Na tutakapoanza ujue tutawezeshwa. Tutafanya nini? Tutawezeshwa. Kwa nini tusiwezeshwe? Kwa nini tusiwezeshwe? Tutawezeshwa. Kama Mheshimiwa amesema, Mheshimiwa Rais amesema kwamba tuzalishe, tuna njia nyingi. Kuna miradi mingine midogo midogo nataka tuianzishe, ufugaji wa kamba tutaanzisha huko baharini. Lakini kwanza kwa hapa nchi kavu tunataka tutashughulikia swala zima la miparachichi, miembe ya kisasa, michungwa. Au tutaangalia kati ya michungwa na milimao, soko liko wapi sasa hivi, na midimu. Midimu nayo imekuwa mingi sana.
Ndimu nyingi.
Tutaangalia kwenye michungwa na limao. Maana limao nimegundua sasa hivi halina wakulima wengi sana. Na limeonekana limao limefanya vizuri kwenye kipindi cha corona.
Ndio sasa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo limao na hisi tutaliangalia, lakini tupate limao la kisasa. Limao kisasa. Tutaangalia pia na swala zima hapa tuna eneo kubwa kidogo.
Kama nilivyokuambia hekta 5.
Sawa sawa. Tutaangalia maeneo yalivyo.